Ya watu kutekwa na kupotea. Hivi karibuni waziri mwenye dhamana, waziri wa mambo ya ndani, alisema ya kuwa matukio hayo hayapo na kuna utekaji. Yali hivi karibuni tumeshuhudia matukio hayo na baadhi ya Watanzania wenzetu wakikutwa katika sehemu ambazo sio sahihi. Unazungumziaje kuhusu hili ukiwa kama rais wa TLS kuhusu swala la utekaji, lakini vile vile katika kauli za serikali hususan waziri mwenye dhamana akidai ama akisema ya kuwa hakuna masuala ya utekaji, wengine nao wakisema watu wanajiteka wenyewe?
Ndugu yangu Odemba, mimi nikwambie ukweli, mimi nimetetea vijana kadhaa na nimekuta wamefanyiwa matokeo ya kikatili sana. Nimewahi kushughulika na masuala yanayomhusu Mdude Mpaluka Nyagali. Nikuulize swala la kijana Mwamlima TikToker wa Mbeya, ametekwa Mbeya akaenda kupatikana Igunga. Hivi unafikiri raia wa wapi, raia gani wa kawaida anaweza akakuchukua? Kama ana shida na wewe Odemba, angekupiga rungu hapo hapo tukakukuta. Raia akubebe akakusafirisha akakupigia Igunga kule akupe 10,000 ya kurudi nyumbani kwenu, huyo raia wa wapi? Kuna Sativa ni mwanaharakati wa mitandao anaitwa maarufu almaarufu kwa jina la Sativa, ametekwa Ubungo, Dar es Salaam, ameenda kupatikana Katavi, katupwa mbugani, kapigwa risasi. Hivi mtu gani wa kawaida, muuza miogo mwenye ugomvi, yani ana hasira na wewe, ahangaike kukubeba wewe kwenye gari, amekufunga kamba, labda amekufunga na mavitambaa, akupeleka akakuhifadhi ile gereji wanayoita gereji ya Oysterbay, aondoke na wewe as is walking in the park, aende mpaka Katavi kule akakupiga na kukuacha kule. Angalia Kombo Mbwana, siku 29 haonekani, akaja kupatikana na polisi wametoa RB. Polisi wale wale wametoa RB kwamba Kombo Mbwana amepotea, nao hawajui aliko. Baada ya siku 29 polisi wanakwambia wamekuja, alafu anakuja waziri anazungumza vile, wewe utamwamini? Ndio maana wakati fulani nasema Mwabukusi unaongea vibaya, kwa sababu mimi ukiniambia nizungumze kuhusu huyo waziri naweza nikazungumza kauli ambayo ikawa tofauti, lakini kwa sababu ninyamaze, kwa sababu mimi nilivyokuja hapa kama rais wa TLS acha niishie tu kusema kwamba waziri hajawajibika na kauli ile ya waziri ni ya kubeza maumivu waliyopata Watanzania wale, ni kauli iliyokosa utu. Lakini vile vile kauli hii ya waziri, mimi binafsi ni shauri rais aunde tume ya kijaji, tupate jibu sasa. Tume huru ya kijaji ichunguze hawa wanaojiteka na kujing'oa meno na kujipiga risasi, wanajiteka wapate raha gani? Yaani kuna what is the fantasy iko katika mtu kujiteka, kujipeleka mbugani na kujitwanga risasi ya kichwa, ili kama hiyo raha ipo, burudani ya namna hiyo, tu develop a new mechanism ya michezo au starehe ambayo imeingia duniani au Tanzania kwa upekee, kwamba tuna wananchi wanaweza wakajiteka yule kijana Mwamlima amepigwa mwili mzima, meno huko amevunjika vunjika sehemu, ameumizwa, ana raha gani ajiteke akafanye vile? Sativa angejipigaje risasi? Hata kama anajipiga mwenyewe kwa namna alivyopigwa ile risasi, angejipigaje risasi kwa namna ile? Kwa hiyo kuna mazingira ambayo tunahitaji tume huru ichunguze madhara yalivyo, na swala la Kombo Mbwana litufumbue Watanzania wote. Siku 29 Mtanzania mwenzetu anashikiliwa, wanaomshikilia wanadiriki kutoa mpaka Arabii wakijidai hawana huyo mtu, na walikanusha hawana huyo mtu, lakini hakuna Mtanzania analalamika, hakuna Mtanzania anaeleza jambo. Unamsikiliza Masauni, mtu anasema Masauni kasema, lakini ukuti hata mwandishi wa habari akimhoji Masauni, Kombo Mbwana alikuwa wapi? Mlikuwa wapi naye siku 29? Amepigwa, ameumizwa, mahakama inampa dhamana atoke, polisi wanakataa kutekeleza amri ya mahakama. It is so painful, it's so inhuman. Hapo unatoka waziri mwenye dhamana anazungumza kana kwamba things are simple. Nadhani bwana waziri ajipe utulivu, aangalie wajibu na dhamana kubwa aliyopewa, kwa sababu wakati fulani watu watakuwa wanagombana na rais, Lakini ni kwa image mbaya zinazotengenezwa na kauli na kutokuwajibika kwa wasaidizi anaokuwa amewakabidhi dhamana. Kwa mimi niseme katika swala.
Nakushukuru sana. Nakushukuru sana. Vile vile kuna swala la mbunge wa Kisesa, Mheshimiwa Mpina. Tumeona vile vile akichangia hoja, lakini vile vile akitoa kauli mbalimbali, na sasa ikionekana ya kuwa ana mahusiano mazuri na hata viongozi wa chama chake, na tuliona akipewa adhabu bungeni. Baadhi ya wanaharakati wamepaza